Mashindano hayo yaliyoshirikisha nchi za ukanda wa Afrika Mashariki yalianza kwa semina maalumu ya kuwajenga uwezo washiriki wa mashindano hayo kwa nchi wanachama wa JKA, ambapo Zanzibar imefanikiwa kushinda medali tatu zikiwemo mbili za dhahabu na moja ya shaba. Akizungumza wakati wa mapokezi ya timu hiyo katika bandari ya Malindi ikitokea Dar es Salaam, mwenyekiti wa karate Shotokan ambaye pia ni mwalimu mkuu wa mchezo huo Zanzibar, Abdallah Hussein Sensei Dula, amesema mafanikio hayo yaliyopatikana yametokana na mashirikiano na juhudi kubwa kwa wachezaji na viongozi wa mchezo huo. Aidha, amewataka wadau wa michezo Zanzibar kujitokeza kusaidia changamoto mbalimbali zinazowakabili hasa wakati wa ushiriki wa michezo ya kimataifa.
Kweli tunajivunia juu ya kushiriki mashindano haya na kuliwakilisha taifa letu la Zanzibar kwenye michezo. Vijana wetu walifanya vizuri zaidi na zaidi. Kuna walimu kutoka South Africa walikuja pale na wakashangaa kipaji chetu cha sisi Wazanzibari jinsi kilivyo.
Nao baadhi ya wachezaji waliofanikiwa kutwaa medali katika mashindano hayo wameelezea siri ya mafanikio yao hayo.
Kwenye komite basi kusema kweli Wazanzibari wako juu sana, tena tuko juu sana, kwa sababu hapo ambapo kama tulikuwa tunacheza zile kata au tunafanya mashindano, basi kulikuwa kuna masense wengine walikuwa wanatuangalia kwa mujibu wa hali ya juu sana, ili tuunge timu ya taifa.
Kwa kweli tunaomba tupate support zaidi na zaidi. Sawa, serikali inatusapoti, lakini tunaomba support zaidi na zaidi pamoja na wanafunzi wenzetu.
Jisikia furaha, naambia na wajiunge katika mchezo wa karate. Namshukuru kwa kiasi alivyonifundisha.
Kwa habari za michezo na burudani, mimi ni Hamis Mohamedi wa ZBC.